Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja ambazo zilitolewa, nitambue maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika baadhi ya maeneo. Nikianza na maeneo mahususi ambayo aliyasema ambayo yalichangiwa kwa kiwango kikubwa na waheshimiwa wabunge. Swala la asilimia 10. Sisi tulikaa pamoja na Wizara ya Kisekta, mimi pamoja na ndugu yangu Bashungwa, pamoja na timu zetu za wataalamu, tukalileta jambo hili, na tulichokusudia ilikuwa namna ya kukabiliana na changamoto za kibajeti ili tuweze hapo hapo kuendeleza ujenzi wa miundombinu ambao limeonekana ni hitaji la msingi, na wakati huo huo tusiathiri sana shughuli za ukopeshaji ambazo zilikuwa zinaendelea. Niwataarifu waheshimiwa wabunge kwamba wazo hili lilikuwa tuna nia njema, na sisi tuliliibua katika namna ya kuwaza tuna balance vipi masuala ya kibajeti. Nilipita kwenye corridor baadhi ya maeneo nikakuta wengine wanasema ili wazo kashinikiza waziri mkuu, wengine wanasema ili halikuwa na maelekezo ya mahususi ya aina hiyo. Sisi tuliibua na mwenzangu, tena tulikuwa na timu zote za wataalamu, tukawa tunahangaika tufanyeje hii.
Mheshimiwa Waziri, naomba ukiwa unazungumza utazame kisemeo, kwa sababu wale watu wa taarifa rasmi za Bunge watakosa maneno ukigeuka.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tukawa tunahangaika hizi namba tuzichezeshe namna gani, na tulipopeleka kupata clearance kwa viongozi wetu walilitilia mashaka kwamba litapokelewaje ili lilivyo hivi. Mheshimiwa Rais alikuwa na mashaka nalo sana kwamba litapokelewaje hivi, lakini mimi pamoja na mwenzangu tulijenga hoja tukiwa na matumaini kwamba kwa sababu tunaleta fedha nyingine ya kukopesha, kwa hiyo tulikuwa tunajua tutapunguza hii ya kukopesha iende kwenye miundombinu, halafu tulete nyingine ya kukopesha kufidia hapo. Lakini hata hivyo, baada ya michango mingi ya wabunge, na niwahakikishie Mheshimiwa Rais amefuatilia michango yenu, maelekezo aliyotupatia tulipopeleka mrejesho wa mjadala, alisema wizara pamoja na wataalamu wasikilizeni. Mheshimiwa Spika, na sisi tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na kuridhika na ushauri tuliopewa na waheshimiwa wabunge. Na Mheshimiwa Spika, utakubaliana nami kwamba kwenye jambo hili karibu kila mbunge aliyesimama pamoja na michango mingine aliyokuwa nayo hakuacha kusema jambo hili. Na sisi kama wizara tumekubaliana kuwasikiliza wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo jambo hili la asilimia litabaki vile vile kama lilivyokuwa likitumika. Kwa mama yangu mlezi wa mkoa wa Singida mstaafu, mamangu Mama Hadija Taya, jambo hili waambie na unaowawakilisha tumesikiliza, limebaki vile vile, na tunazingatia pia hoja mpya zilizotolewa zilizokuwa zikihusisha kuangalia uwezekano wa kuiongeza hii asilimia. Kwa hiyo kadri mfuko utakavyokuwa unaruhusu tutaendelea kuliangalia. Nilimsikia Shonza, nilimsikia nani mamangu yule wa mkoa wa Kusini kule akisemea ifike 20. Tutaendelea kuangalia kufuatana na hali inavyoruhusu. Lakini kuhusu miundombinu tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta kwa zile halmashauri, kwa yale majiji au manispaa ambao wana uhitaji mkubwa sana wa kuweka hiyo miundombinu na wana fursa ya kuweza kuchukua katika sehemu ya fedha za maendeleo, hawatazuiwa kufanya hivyo kama ambavyo wale wa Dodoma walivyofanya, walichukua kutoka fedha za ndani wakaongeza katika ujenzi wa soko kama walivyofanya, na serikali kuu ikaweza kuwasaidia. Kwa jambo hili tumepokea na tutafanya kama ambavyo tumeliweka.